Tundu.
Huyu mwanaume sijasema simpende.
Bwana, leo hii hapa tumetembelea pande za Makongo huku kwa mshikaji wetu ambaye anafanya vizuri sana TikTok sasa hivi amekuwa akitrendi kwa vituko vyake ambavyo anavifanya.
Sasa mbona akiniomba kitumbua nampa? Au moyo wangu unampenda huyu mwanaume alafu mimi uniambie.
Huyu ni mchekeshaji, amekuja na staili yake ya kipekee, japokuwa wengi wamekuwa wakibeza akisema kwamba anamkopi Dullvani, lakini ni kawaida kukopiana, mbona vitu vya kawaida hivi, lakini yeye hajafanya kama Dullvani, yeye ameenda in deep zaidi, kwa sababu vitu anavyofanya anafanya unique sana.
Unampaje mtu kitumbua afu umpendi? Wewe moyo.
Yeye ni kijana wa kiume, lakini vitu anavyovifanya ni ambavyo wanatakiwa wafanye wadada, lakini vile vile amekuwa anafanya vizuri vibaya mno. Wengi wanaomfuatilia TikTok mmekuwa mkiona video zake zimekuwa zikienda sana na comment zimekuwa ni nyingi. Tukasema bwana, hii inakuwaje bwana, ngoja kwanza Kapaka TV tusogee, tupige naye mastori, tuone ni changamoto gani ambazo anazipata kwenye kazi yake mtaani, watu wanamchukuliaje, na ukiachana na hivyo pia ni faida gani ambayo anaipata sasa hivi TikTok. Je, kuna madili ambayo yashajisogeza? Kuna watu washajisogeza kwa staili kama hiyo hapo? Atajitambulisha kwa majina. Je, lile analotumia TikTok ndo la kwake lilokuwepo kwenye kadi la hospitali au lile ameamua kutumia kama la sanaa? Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa kabisa?
Ndio.
Mambo anasemaje?
Yanasonga.
Yanasonga eh? Fresh kabisa. Kwa majina wanakuita nani kwanza? Watu wakufahamu. Tupe jina lako la sanaa afu tupe na jina ambalo lipo kwenye cheti.
Jina la sanaa natumia Vocha, jina la kwenye vyeti natumia Denis Dionis Nyamkanga.
Okay. Denis. Tuachane na jina la Denis, twende kwenye sanaa kwa sababu tumefuata sanaa yako.
Kwa hiyo mpenzi wangu, hadi unajua Kiingereza?
Bwana Vocha. Kwanza tuambie ni changamoto gani ambayo unaipitia kwenye kazi yako kwenye kuandaa material kwa ajili ya kuposti?
Wewe, hadi mimi najua. Nikwambie, why you talk about me? Yaani changamoto ninayopitia kwanza ni bando na maneno ya mtaani.
Wewe basi tufanye mpango leo tukale dina.
Maneno.
Haya mpenzi wangu.
Ndio.
Mwa, jamani mie.
Maneno ya mtaani kama yapi?
Yaani watu wanakikuona umevaa nguo za kike wanasema yule pale kavaa nguo za kike ni shoga, wanamletea anti yangu maneno.
Ulikuwa wapi siku zote? Ulikuwa unanitosha.
Lakini kwa sasa hivi
Sasa hivi hamna.
hamna, ndio.
Kwa nini hamna?
Kwa sababu sasa yani nilivyojiweka, unajua ukijiweka mchekeshaji watu watakupokea hivyo hivyo, ukijiweka kama mtu fulani wanakupokea hivyo hivyo.
Je, ni comment gani ambazo unazipokea kwa watu juu ya hiyo career yako ambayo umeamua kujiweka? Kwa sababu uhusika uliovaa, uigizaji wako umeamua kuwa kama mwanadada au vipi?
Ndio.
Sasa ni comment gani ambazo unazipokea mtaani watu wakikuona?
Kwa mtaani hapana, labda mtandaoni.
Mtandaoni ni comment gani ambazo unazipitia?
Napitia comment nyingi, kuna zingine zinakatisha tamaa, zingine wengine wanakusifia, wengine wanakwambia kabisa hujui, huyu labda atakuwa boga.
Yaani maana yake boga huyu ni shoga.
Ndio.
Sawa sawa. Wewe hizo ukizipitia huwa ni kitu gani kinajijenga katika ufahamu wako wa akili?
Hamna, kwa sababu kwanza yaani kwa sababu kitu sikifanyi hakiwezi kuniuma.
Sawa sawa.
Ningekuwa nakifanya kingeniuma.
Sawa sawa. Hapa nyumbani unaishi na nani?
Naishi na shangazi yangu.
Shangazi.
Ndio.
Sawa sawa. Shangazi yeye hili amelipokeaje juu ya sanaa yako? Yaani ameipokeaje kuona mbona shangazi yangu anaigiza kama demu vipi? Mbona simuelewi? Sio kwamba kashakuwa na namna gani? Je, hii kwake ameipokeaje?
Mwanzo ndio ilikuwa changamoto. Alikuwa na sita sita na nikataza, lakini kwa sababu ya ubishi wangu nikaona niendelee tu na ubishi wangu hivi hivi nipambane, lakini sasa hivi naona wote tupo sawa. Amekubaliana nalo hili.
Kwa sababu amekubaliana na wewe.
Ndio.
Sawa sawa. Ukiachana na shangazi, ni mtu gani mwingine ambaye yupo nyuma yako?
Wapo watu wengi, kuna Nuru Fashion ananisupportigi. Kuna Damasa ndo ananisupportigi sana.
Hao watu wawili.
Ndio.
Wanapatikana wapi?
Huyu Nuru Fashion anapatikana Mwanza, huyu mwingine anapatikana hapa hapa mtaani.
Ah, huyo wa Mwanza ilikuwaje akawa na kusupport? Ni connection gani ambayo ilitumika hapa mpaka mkakutana na akawa na kusupport?
Nilikuwa na siku, yani nilikuwa sina hela siku hiyo, nikaingia mtandaoni nikawa naomba matangazo. Hasa alikuwa ametoka Mwanza amekuja huku kuuza pochi zake, akanipigia simu, ndugu wangu njoo hapa upige pige matangazo. Kwa hiyo nikaenda pale kwake, nikapiga piga matangazo kama wiki mbili hivi, nikakusanya maokoto yangu, akanunulia na simu, ndio hivyo.
Ina maana mara ya kwanza ulivyokuwa unafanya hizo kazi ulikuwa una simu?
Nilikuwa sina simu.
Ulikuwa unatumia nini sasa kupost hivyo vitu?
Tulikuwa na simu za kugongea hizi.
Kwa hata maana hata kushoot zile clip zako ulikuwa unagongea simu.
Lazima nigonge kwa sababu nilikuwa sina uwezo wa kununua simu, kwa hiyo nikawa nagongea.
Ni kitu gani kilikuvutia sana kwenye TikTok mpaka ukawa unaamua kuazima simu na kufanya hicho kitu?
Challenge za mle. Naona watu wanapata umaarufu kwa muda mchache. Na mimi ndo nikasema kumbe watu wanapata umaarufu kwa muda mchache, na mimi ngoja basi nijipeleke huko.
Ni msanii gani ambaye ulimtazama TikTok akakushawishi kufanya na wewe hivyo vitu?
Hakika. Hakika ndo alini support.
Yaani wewe tuseme alikushawishi, wenyewe wanasema alikuinspire kwamba na wewe ufanye hivyo vitu.
Ndio.
Sawa sawa. Bana, kama unavyomsikia Vocha hapo, bado tunapiga naye mastori. Kikubwa usiache tu kusubscribe, kulike na comment, tukometishe ile kinoma noma.
Ehe, unyama unakuwa ni mwingi sana, na kama umfahamu Vocha ndo huyo hapo anakwambiaje, hemu follow basi pale kwenye akaunti yake ya TikTok. Alafu acheni kumletea maneno ya ajabu ajabu. Au vipi bwana, hii ni sanaa kama sanaa zingine. Ehe, turudi hapo hapo. Sanaa yako mpaka sasa hivi imekupa manufaa kiasi gani?
No, manufaa labda unani tu jina basi.
Imekupa jina tu maarufu.
Umaarufu, lakini maokoto Bado ndio.
Maokoto bado. Maokoto bado kabisa.
Yaani bado hata kuyafikia nahisi bado.
Bado kabisa.
Ndio.
Hujawahi kukutana hata na dili yoyote?
Nilikutana nao lakini si watu waliniloga. Nikaenda hivi.
Ilikuwa dili gani hiyo?
Hiyo ilikuwa la benki hilo.
Dili la benki. Kufanya matangazo.
Tangazo la benki lakini si watu waliniloga. Ndio alilichukua wengine.
Likapita hivi.
Likapita.
Ni nani alikuunganisha hilo tangazo la benki?
Ah, wenyewe ndio walinitafuta.
Walikutafuta wenyewe.
Walinitafuta kwa sababu ya zile clip za vikoba zile. Ndio akanicheki.
Okay. Sawa sawa. Hii vitu unavyofanya, hizi kuanzia vitu unavyotumia, kuanzia mavazi ya kike, viatu, pochi, mawigi na vitu vingine unavipatia wapi?
Hivyo vipochi vingine yaani mawigi nimepewa, hizo pochi nimepewa, yaani vitu mimi nasaidiwaga tu.
Na kwa unaendaga kwa watu unawaambia kama unacho naomba unipe.
Ah, si aibu hiyo, wananitaga wenyewe.
Sasa wanakuleteaje wao wenyewe?
Asi wengine wananifuatia, wengine wananisupportigi mtaani, ambia kuna nguo hizi hapa njoo chukue, wanaenda wananipa.
Okay. Nani mtu ambaye anafanya kazi ya kukushoot zile clip zako?
Kuna madogo zangu kama watatu hivi.
Ndio wewe unawatumia.
Ndio nawatumia na nishoot.
Ni nyakati gani na nyakati gani ambazo unazitumia kushoot clip zako?
Ah, mimi kwanza sinaga ratiba. Naweza nkala nikiamka nikasema jamani tunyanyukeni.
Unaenda kufanya mambo.
Mimi nikisema nipange clip hivi nikasema naenda kushoot hivi nikifika kule naharibu.
Acha bwana.
Nikila nikishiba nikisema tuondokeni. Ah, Lazima kitu kinatoka kinachoeleweka.
unaenda kutoa kitu konki. Sawa sawa. Bwana huyo Vocha anakwambia kila tu akishiba, yeye akinyanyua gwanda ujue kinatoka kitu ambacho kimeeleweka. Lakini akisema bwana tujipange nimeandaa clip hii, basi jua kabisa aenda kuharibu. Na hiyo mara nyingi ndio inavyokuaga, kitu ambacho kitarajii ndio hicho kinachoenda mjini. Sawa sawa. Bwana, ni msanii gani ambaye kashawahi kukutafuta akasema anahitaji kufanya kazi na wewe?
Ni hakika ndio anitafutaga sana.
Ndio anakutafutaga.
Lakini kwa wengine bado sijawaona.
Alishawahi kukwambia kwamba tunaweza tukafanya kazi?
Nishai kufanya naye ndio kazi.
Kazi gani?
Alikuwa anashoot sijui movie, alikuwa anashoot movie yake. Ilikuwa short series. Kwa hiyo nikaenda nikamsupport pale, tukasapotiana.
Ulicheza scene kama ngapi?
Ah, nilicheza ndio, yani mimi tuseme na mimi nilikuwa mhusika, mndani nilikuwa mhusika sana sana na mimi.
Sio series inaitwaje?
Sasa hapo ndo sijui.
Yaani unacheza kwenye series au series ambayo huijui hata jina.
Sasa sio hainihusu. Hainihusu, kwa hiyo sitaki kujua vitu vya watu kwa sababu ilikuwa hainihusu, mimi nikaenda nikashoot pale, nikamaliza nikaondoka zangu.
Alikupa bei gani?
Bado mwakoto sijayaona bado.
Maokoto bado.
Bado.
Bwana bado kwanza naitafuta jina Maokoto bado. Bwana, kwa watu ambao mnamtazama sasa hivi mnatakiwa mjue kabisa kwamba mshikaji kuna mahitaji ambayo anayahitaji sasa hivi, kwa sababu anahitaji sana bando ili kazi iweze kwenda. Pia anahitaji endorsement, matangazo madogo madogo, sio lazima mpaka apate hayo makubwa. Hayo madogo madogo yanamfanya maisha yanaenda, kwani anaishi na shangazi na maisha sio mazuri sana, ila sanaa ndio inamfanya watu mpaka tumemfuata sasa hivi. Kama sisi Kapaka TV tumesogea hapa mjengoni na kuweza kupigana mastori, lengo kujua tu ni changamoto gani ambazo anazipitia. Ametuambia kwamba mtaani amepitia changamoto nyingi, watu kumuona kama vile namna gani hivi ni wale wanaume jamii ya upande wa pili na nini, lakini mwisho wa siku watu wameelewa na kuona ah, bwana kumbe jamaa anafanya sanaa. Shangazi pia kwake ilikuwa ni ngumu kipindi anaanza, ilikuwa hivyo hivyo, aliona mbona shangazi yangu simuelewi tena, ameshakuwa upande wa pili au? Lakini naye pia mwisho wa siku amegundua kumbe ni sanaa tu, hakuna hivyo vitu, naye pia ameamua kumsupport kwa namna yake. Lakini kwenye upande wa maokoto mizigo.
Jamani mashabiki zangu, mimi naitwa Vocha, jina lingine natumia Nyampala Zero Black Mamba. Naombeni mashabiki zangu mnisapoti, mnipeni matangazo pia, natumia jina moja hilo hilo Vocha.
Umemaliza?
Ndio.
Bwana Vocha kamaliza, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Langu jina ni J Voice, Toto Badi, Toto Tundu, Toto Korofi, Toto Chokozi. Pale behind the camera unakutana na mwanetu bwana, anamuita Mr Touch. Huyo jamaa ndo producer kipindi hichi hapa, yeye ndo anafanya maunyama yote au vipi bwana? Kwa hiyo mpaka wakati mwingine, mimi na sign out mzee wangu, bye bye.